Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na video ambayo inaonyesha Diamond Platnumz, Queen Darleen pamoja na mtoto wake Baby B. Huyu anaitwa ni Balkis. So Diamond Platnumz bwana kaenda na NJ katika kusherehekea siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya mtoto wa Queen Darleen, ambapo anatimiza miaka kadhaa, nadhani sijui mitatu, sijui ya mitatu kwa kitu kama hicho. So Diamond Platnumz bwana akaamua na yeye kwenda na NJ pale. NJ bwana kashazoea mazingira sasa hivi kawa mtundu kweli kweli, mkorofi sana. Lakini ndo hivyo akachangamka na tayari kila sehemu sasa hivi babake anakuwa anatembea naye, pacha wake huyo. Unaona bwana, pacha wake huyo. Na kwa story ambavyo zinasemekana ni kwamba kuna uwezekano Tanasha Donna Oketch kumwacha huyu NJ kwa kipindi kidogo kirefu kwa babake. Unaona bwana, kwa babake yeye anataka kusafiri kidogo. Japo ni tetesi tetesi tu ambazo zipo zinavuma. Japokuwa tetesi bwana, kuna uwezekano wa kuja kuwa kweli au sio kweli, au sio, ni tetesi. Kwa hiyo tetesi zinaweza kuwa kweli au sio kweli. So kuna video hapa bwana, hebu nadhani tuiangalie, alafu nitakupitisha kwenye maoni mawili matatu ya watu tuone wanasema nini. So kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu tu akaja akasema kwamba mwaga makopa kama umeipenda hii video jamani. Diamond Platnumz na Queen Darleen wanapendana kweli kweli. Na of course Queen Darleen anampenda sana Diamond Platnumz, anampenda mno na kumheshimu kama kaka yake, licha ya mambo kuvurugika kipindi cha nyuma kidogo kwamba bwana oh, hawa bwana sio ndugu na nini. Diamond Platnumz bwana hajazaliwa na Mzee Abdul. Kwa hiyo Queen Darleen ndo akawa amebaki pekee, ndo dada ambaye ndo mtoto ambaye kazaliwa na Mzee Abdul. Lakini Diamond Platnumz yeye alijitoa kwa sababu mama yake alisema kwamba Diamond Platnumz sio mtoto wa Mzee Abdul bali ni mtoto wa Nyange, ambapo ndugu zake ni wakina Ricardo Momo. Unaona bwana. Lakini licha ya hivyo, lakini Queen Darleen bado kiukweli anampenda sana Diamond Platnumz kama brother wake, ndugu yake, rafiki yake ambao wamekuwa wote, wamehaswa wote. Unaona bwana, Queen Darleen, Diamond Platnumz anasimulia kwamba walikuwa wanaenda kule kwa Mzee Abduli. Kipindi hicho Mzee Abduli ana pesa, wanaenda kuomba pesa na nini wakaendeleze maisha. Mzee Abduli anafika kule anawafukuza. So yeah, vitu kama hivyo wamehaso kweli kweli wote kwa pamoja. Sasa baada ya hiyo video bwana kuwa imepostiwa hapa, naona huyu akaja tu akasema kwamba huyo dogo anaringa, anadhani yuko peke yake kwamba bwana Nasibu Junior anaringa kweli kweli akizania yuko peke yake, kumbe yuko na mfululu wa watoto wengine. Kina Dylan wapo, kina Tifa wapo, kina Nillan wapo, kuna yule mwingine ambaye alizaa na mwanamke wa Mwanza yupo, kuna mwingine ambaye Mama Dangote aliletewa na mwanamke nyumbani kwake pale, lakini hawakutaka wataje jina la yule mwanamke kwa sababu yule mwanamke ameolewa na yule mwanaume ambaye yuko naye anajua yule mtoto ni wa kwake, lakini kumbe ni mtoto wa Diamond Platnumz. So pia huyo, kwa hiyo ni watoto wengi by the way. Ni watoto wengi sana. Dylan 1, ni J 2, Nillan 3, Tifa 4, wa Mwanza 5, huyu aliyekuja 6, watoto 6. Unaweza ukaona hapo. So NJ asiringe bwana. Huyu hapa anasema naringa, utadhani yuko peke yake. Huyu akaja akasema kwamba hajui kuna kina Princess Tifa. Huyu akaja akasema happy birthday. Hivi jamani, unaweza kaniambia pia kwenye comment section kati ya Tifa na NJ yupi ambaye unaona anapendwa sana na babake? Mimi naona kama upendo nataka kufanana fulani hivi. Upendo siuonagi sana kwa Nillan, lakini pia siuoni sana kwa Dylan. Lakini Tifa na huyu NJ kiukweli wanapendwa sana. Labda ni kwa sababu wamefanana na mwamba, sijui. Huyu akaja akasema kwamba wigi la Queen jamani, kwa sababu kwamba mtoto wa Tanasha mbona kama hataki ukaribu na sisi jamani, au wamemshika sikio hadi busu amekataa. Unaona bwana, huyu akaja akasema mashallah, kwa sababu kwamba Queen Darleen ya jigoo hadi mtoto anaonekana kama mjukuu. Makofi kwake tafadhali. Ete Queen Darleen bwana, umri wake umeenda, mtoto anaonekana kama mjukuu. Do jamani. Maana Queen Darleen ni kawaida tuna sasa hivi ana furaha kwa sababu bwana tayari kamrudia.
Kwa sasa hivi ana furaha na amani na nini. Naona bwana, sio kwamba age go na nini. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba NJ ana maringo kweli kweli. Huyu akaja akasema huyo mtoto akapimwe tu mkojo. Hey, jamani. Huyu akaja akasema kwamba happy birthday mtoto wa QUEENDARLEEN. Huyu akaja akatuma emoji ya malavu lavu kama yote. Mwingine pia akaja akaweka malavu, mwingine malavu. Huyu hapa unaona malavu, watu wengine wanacheka na nini. So yeah, wanamcheka Nasibu Junior ambavyo alivyo. Anaonekana na maringo kweli kweli. Lakini ndio hivyo. Kuna watoto wengine ambao amezaliwa nao tena yeye ndo mdogo, yeye ndo last born, lakini kuna wale wengine ambao wamezaliwa before yake, kabla yake. Unaona bwana. Hebu jamani tuangalie hapo videos.
Mlishe mama, dada B.
Hii hapa, hii hapa.
Mlishe mami.
Okay, come nje.
Ah.
Okay, take your cake. Give it to you.
Mama.
Okay, lisha nini na nini?
Uncle.
Kata. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear daddy. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Again.
Happy birthday to you. Sing it, Jay. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Aha.
Eat it, yeah.
Okay. Haya, mishikaka.
Ah, AJ, okay.
Mlishe.
Mishikaka.
Na
Jioni keki apendi. Haya.
mimi nipe ndugu yangu.
Mishanko. Mwanko.
I don't know.
NJ, NJ, please NJ,
Wivu.
Chum,
Chum NJ.
Jamani.
Liza.
Mlishe mama, dada B.
Hii hapa, hii hapa.
Mlishe mami.
Okay, come nje.
Ah.
Okay, take your cake. Give it to you.
Mama.
Okay, lisha nini na nini?
Uncle.